Bobo ndo mwenye damu yake na ndo amepewa damu yake.
Ya, kwa
Hiyo dhambi siwezi nikaibeba kwa kweli.
ndio. Kwa unaweza kumwambiaje Frenxio ambaye ambaye amekuja kuhudumia na wakati sio mtoto wake?
Mnachokiongea
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Right, bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media, anaongea hapa ni Mjiso na Ahmed Kotas aka mtoto wa Kongo, bila kusahau nyuma ya kamera nipo na Monsa. Ya, kama jinsi unavyoniona kwenye screen hii niko na Mama Sabrina wapata nkiolo wa Ola, maana siku ya leo ni siku ya sherehe ama siku ya kutoka kwake dada Sabrina. Tunaenda kusema na mama. Mama, shikamoo.
maraba.
Unaendeleaje?
Ah, mimi mzima.
Mzima?
Ndio.
Ulikotoka hospitalini kukoje koje? Ni pazuri.
Pazuri kabisa, uko fresh.
Wapata nkiolo?
Naola, naola.
Wapata nkiolo? Na ulipitia changamoto gani mama kwa kuweza kuhudumia kipindi ambacho dada Sabrina yupo mjamzito?
So kingi sana kwa sababu nilikuwa nimepata support.
Ndio. Ulipata support gani?
Kama lishe.
Ndio. Sabrina, mtoto anaendeleaje?
Ah, jambo kabisa, ni mzima wa afya.
Ndio. Yupo good.
Ndio.
Bwisha bwanene.
Ndio.
Kipindi ambacho dada Sabrina anaweza kujifungua, alikuwa kwanza kufika hospitalini alikuwa nani?
Alikuwa French.
Alikuwa ni Frenxio. Yeye dada Sabrina anasema kwamba mtoto ambaye ameweza kujifungua ni mtoto wa Frenxio. Unaweza akatuambiaje?
Hiyo mimi sijui kama naweza nikaongelea aje. Ndio.
Sasa jina la mtoto anaitwa nani?
Jina la mtoto yani alijaandikwa kwenye kadi, lakini baba mtoto jina lake anayemuita mtoto wake ni kama ndo Parfait.
Ndio.
Ndo hiyo.
Ndio jina lake mtoto au vipi?
Ndo jina lake.
Aliitwa jina nani?
Bobo.
Aliitwa jina Bobo. Kwa hiyo anatambulika kwamba Bobo ndo baba wa mtoto.
Ndio.
Okay. Na tungelipenda tujue mama yetu, kwa maana dada Sabrina, naona kipindi hapo ambacho alikuwa mjamzito. Ya, vipi kuliwahi kutokea kijana yote na kusema kwamba huyu mke wangu?
Ndio.
Ndio. Alikuwa anaitwa nani?
Ah, Frenxio.
Anaitwa Frenxio. Ndio alikuja kusema kwamba nani Sabrina ni mke wake.
Lakini mimi ambaye nilikuwa namfahamu, yani alikuwa yani kijana ambaye ninamfahamu kabisa mimi alikuwa ni Bobo, kwa sababu ndo alikuwa afika nyumbani, ndo alikuwa kama vile mkwe kabisa, ndo nilikuwa namfahamu mimi.
Ndio. Ndio.
Na
Alikuwa anakuja kujitambulisha. Na ndio.
kipindi hajawa mjamzito ndio
Na kipindi ambacho alikuwa mjamzito, yeye Bobo aliwahi kufika hapa?
alikuwa anafika na alikuwa anahudumia na yeye ndio, lakini hakutaka kujiweka wazi kiivo kwa sababu alikuwa anaelewa ujauzito ni wa kwake.
Alikuwa anahudumia naye. Ndio. Ndio.
Ndio.
Ya, wewe kama mamake Sabrina umeweza kuamuaje? Kwa maana Frenxio alikuja na akahudumia na Bobo alikuja akahudumia. Wewe kama wewe unaweza kuamuaje hicho kitu?
Mimi sikuwa na cha kuamua kwa sababu mimi niliwaweka chini, na mwenye kusema ujauzito ni wa kwake utapinga. Mimi ni kama mama sijui walipokutana.
Ndio.
Mimi ni mama tu. Na mwenye mtoto akishasema mimi ni wa kwangu wewe utapinga.
Okay. Sitapinga.
Mtoto ndo amejionyesha, amejidhihirisha baba ni nani.
Ndio.
Ndio.
Kipindi ambacho ulipokuwa hospitalini umeona mtoto anafanana nani?
Anamfanana Bobo.
Anafanana Bobo.
Ndio.
Bwana, anaongea pale Mjiso na Mtkotas aka mtoto Kongo. Ya, kwenye channel kubwa Benety Media anakuletea mama Sabrina ambaye ameweza kupata mjukuu na tunaweza kuongea naye hivi kama hivi. Ya, ulivyosema kwamba Bobo alipokuwa anakuja hapa nyumbani alikuwa anaweza kuhudumia. Aliweza kuhudumia vitu gani haswa? Vitu vya kumhudumia mke wake ama vipi vitu vingine tofauti na mke wake?
Alikuwa anahudumia tu lishe.
Ndio.
Kwa sasa hivi maandalizi sasa ndo ameyachukua yeye kuhusu uzazi wote.
Ndio.
Ndio.
Kuhusiana Frenxio hajaweza kufika hapa na kuhudumia chochote kile.
Alikuwa ameshahudumia yeye Frenxio.
Hajaweza kuhudumia.
Baadhi ya mavazi ya mtoto.
Ndio.
Ya mama ilikuwa bado.
Okay. Ya, asante sana. Na tungelipenda tujue, yani tuyaweke wazi, na kwa sababu mtoto siku zote, siku zote anakuwa na baba na anakuwa na mama.
Ndio. Ndio.
Na tukisema kwamba mtoto hawezi kuwa na baba tofauti, hapana, hiyo sio kweli.
Ndio.
Na tungelipenda tujue kutoka kwako wewe kama mama wa Sabrina, na wewe ambaye umeweza kupata mjukuu wetu, wawote lwa nkiongo, yolele wawote lwa nkiongo wa Bulaya.
Hapana tena.
Ya, tungelipenda tujue kutoka kwako unamwaje hichi kitu?
Mimi Ninachokiamua damu huwa hafichiki. Mwenye damu yake ana haki ya kupewa damu yake tu basi.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo umeweza kumpatia nani?
Bobo ndo mwenye damu yake na ndo amepewa damu yake. Hiyo dhambi siwezi nikaibeba kwa kweli.
Ya, kwa hiyo ndio. Kwa hiyo unaweza kumwambiaje Frenxio ambaye amekuja kuhudumia na wakati sio mtoto wake?
Ninachokiongea yeye ni mwanangu kama Sabrina.
Ndio.
Inatokeaga ni changamoto kwa sababu ujauzito ulikuwa na pingamizi fulani na ndio maana ametokea yoyote.
Ndio. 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 Na sherehe mmeweza kuiandaaje mama yangu kwa siku ya leo?
Hapo kwa sherehe.
Basi ungeleza hata kumwimbia mjukuu wako, mwimbie basi kama kamwimbo hivi. Babote lwa nkiongo, mwimbie basi.
Napata nchiolo na ola, pata nchiolo na ola.
La ola. Ena ola. Bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media? Anaongea hapa ni Mjiso na Headquarters aka mtoto wa Kongo, bila kusahau nyuma kamera nipo na Monster.